Karibu kwenye darasa la ushauri na kukumbushana mambo muhimu sana. Katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5, Mungu anawakumbusha wamama wazima katika imani walioko kanisani au wazee wa mama walioko kanisani waweze kuwakumbusha wanawake vijana walioko kanisani na kutoa ushauri kwao kwa njia ya mafundisho mambo matano. Jambo la kwanza, wanatakiwa wawafundishe kuwapenda waume zao. Yaani hao mabinti wanatakiwa wawaone waume zao kuwa ni bora sana kuliko mwanaume yoyote yule, na wasije wakadanganyika huko nje. Thamani ya waume zao waione iko juu. Lakini pia jambo la pili, kuwapenda watoto wao. Kwa hiyo wanatakiwa wafundishe namna ya kuwapenda watoto wao. Mabinti wengi mnaonisikiliza mlioko kanisani na wale ambao wako kanisani, wengi hamwapendi watoto wenu. Wengi wanachukua watoto na kuwatupia wazazi, wazazi ndio wanaolea wale watoto. Utafikiri yule mtoto amezaliwa na mzazi, wakati binti yeye au wewe ulishatunzwa mpaka ukafikia hapo ulipofikia. Sasa umezaa tena, unawatupia wazazi tena mzigo wa mtoto. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo Mungu aliona kabisa wamama waliokomaa katika imani, walioko kanisani, wana uwezo wa kuwafundisha mabinti vijana wawapende watoto wao. Lakini pia jambo la tatu, kufanya kazi manyumbani mwao. Mungu alijua kabisa mabinti vijana wana changamoto sana. Wakati mwingine wanapenda magrupu au makundi kwenda kukaa kwenye vibaraza kwa ajili ya kupokea maneno ya umbea au kupeleka maneno ya umbea. Maana yake ni kwamba wafanye kazi manyumbani mwao, wasiwe na muda wa kuzunguka na kupeleka taarifa au kupokea taarifa, wasiwe na huo muda, wafanye kazi na wasimamie nyumba zao vizuri kwa kufanya kazi manyumbani mwao. Wajiepushe na kukaa vibarazani. Hii inasababisha kuvunja ndoa na kuharibu ndoa. Lakini pia eneo la nne, kuwatii waume zao. Yaani ni jambo la msingi sana. Wengi hawatii waume zao, lakini Mungu alijua kabisa wamama waliokomaa katika imani, walioko kanisani, wana uwezo kuwafundisha mabinti waweze kuwatii waume zao. Watakapowatii waume zao, ndio usalama wa ndoa zao kudumu na hazitavunjika kiurahisi. Wewe angalia katika ulimwengu wa leo, wangapi wanaokaa mitaani ambao ndoa zao zimevunjika? Ni wangapi waliopangisha na wanatunzwa na nani? Lakini pia unarudi katika sababu nyingine tuliyozungumza, tayari anakaa mtaani na wale watoto, kama alikuwa na mtoto mmoja au wawili au watatu au zaidi, ameshawatupia wazazi. Wazazi wanahangaika, wanateseka, yeye anakula raha kabisa, amepangisha zake maeneo anayejua yeye. Kwa hiyo Mungu aliona kabisa wamama walioko kanisani wana uwezo kuwakemea na kuwafundisha kwamba wanatakiwa wawatii waume zao, ndio mahali penye usalama wa ndoa zao kutokuvunjika. Lakini eneo la tano au jambo la tano, Mungu alitaka iwe hivi ili ndoa isije ikasababisha kanisa likatukanwa. Yaani hawa watakaoshindwa majukumu yao, maana yake watasababisha kanisa litukanwe. Kwa hiyo Mungu alitaka kwamba kanisa liwe salama. Linakuwaje salama? Lazima wamama walioko kanisani wazima katika imani waweze kuwafundisha na kuwaonya mabinti hawa. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa unaonisikiliza, wewe kama ni mama una jukumu la kuwafundisha mabinti Kabla ya kuingia kwenye ndoa, walioko kanisani na wale walioko kanisani, ili waendelee kufundishwa. Lakini pia na ninyi wazazi ambao mna watoto ambao ni mabinti tayari, ambao wanakaribia kuingia kwenye ndoa, au ambao wale wameshaingia kwenye ndoa, ndoa zao ni changa, bado ni changa, basi waruhusini wamama wa kanisani wawafundishe ili ndoa hizo ziendelee kuwa salama na kanisa la Mungu lisije likatukanwa. Mungu akubariki sana.